Kiukweli sasa hivi imebaki jina tu Mkubwa na Wanawe. Kuna vijana walikuwa wamebaki wanne, lakini wote wamesharudi kwao, lakini kituo tulifunga kwa sababu ya changamoto hizi na hizi na hizi. Unaona vijana kwa sababu maisha yamekuwa magumu na wao wengine wameshindwa kuvumilia. Yaani kiukweli hata mimi naona ni sawa wakarudi nyumbani, kwa sababu mambo yamekuwa tight vibaya mno. Mwingine anafikiria abaki pale maisha yaende, inakuwa inashindikana kwa sababu bora akatafuta fursa sehemu nyingine. Umeelewa bwana? Vijana tulikuwa nao ni wengi, wengine wametoka wameweza kufanya vizuri. Kama unaona mabantu tulikuwa nao, Young Lunya alikuwa pale. Ni watu ambao wameenda kufanya vizuri huko. Kwa hiyo Mkubwa na Wanawe kiukweli imebaki jina.
Ilikuwa inaibua wasanii wengi na wazuri na umewataja hapo baadhi. Kwa nini haukuona kama kuna haja ya kuhitaji pia usaidizi kutoka kwa wadau wengine ili kuendeleza pale ambapo nyewe mlikuwa mmeishia?
Tuliomba usaidizi mwingi, tuliomba, tulishapata hiyo mchango kupitia mheshimiwa mbunge wetu huku Mtemvu, Mheshimiwa January Makamba alishakuja pale, kuna vitu akaahidi, lakini havikufika, bahati mbaya sijui. Vitu vingi tulisaidiwa hatukupata. Kwa hiyo unaona kama changamoto ni nyingi sana, yani nyingi sana. Sababu kidogo na vijana tuko nao pale, wana dream za kufika mbali. So dream unajua ukiwa na dream lazima uvumilie. Wengine wanakata tamaa, umeelewa bwana. Wengine wanaona wanadhulumiwa, kwa sababu mimi nilikuwa kama ni mwanzilishi na mshauri. Mambo na mimi akawa ni bana, nilikuwa nimekwenda chuo, elewa bwana, nimechukua chuo miaka 4. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zaidi sana, ndo kama ameplay part ile. Huku akawa yuko WCB, huku yuko mheshimiwa diwani, huku aongeze TMK, huku aongoze, yani mambo yakawa balaa kiasi kwamba hatua ya mwisho yeye mwenyewe akataka kuachana na muziki. Anaona bora mimi bwana ni swali kila siku nalaumiwa tu kwenye media mimi mimi mimi. Nikamwambia bwana usiache mkubwa, wewe simamia hii.
Okay, na Na hasa ni changamoto zipi za kifedha au ni nini hasa mheshimiwa?
Changamoto zikawa ni nyingi. Changamoto ni fedha, makazi. Kuna nyumba tulikuwa pale, ile nyumba tulikuwa tunakaa pale, tulikuwa tumekodisha, tukawa tumeshailipia pesa hadi ikafika kama asilimia 80 ya kuinunua. So nunua ya watu wakaenda mahakamani kwa sababu pesa tulikuwa tunapeana kirafiki tu. Bana, tunataka nyumba yetu. Ushahidi wa pesa hakuna, kwa sababu mtu anakuja anambia nipe milioni 2, nipe milioni 3. Kwa hiyo vitu vingi vinavyokuwa akamwambia bwana, mshaenda mahakamani, tokeni kwenye nyumba yangu. Sasa wale vijana unawapeleka wapi? Na kuna vifaa viko mle. Kwa hiyo ikabidi tuondoke pale, tukaenda kutafuta nyumba nyingine huko Mbagala. Nyumba nyingine ikawa ni ya kupanga. Sasa unapopanga nyumba, alafu kuwa lidhalishi pesa ya kulipa kodi inakuwa ni ngumu. Na wale vijana wanahitaji wale wamekuja pale kwa sababu ni mdau ambao unakuza vipaji.